Ebana, mwaka 2020 muziki wa Tanzania umekuja kwa staili yake. Tumekuwa tukizoea kwamba wasanii wetu wakitoka na staili tofauti tofauti, zilikuja masuala mazima ya kuimba kama ki Nigeria hivi, ikaja Kwaito, of course ikaja masuala ya bolingo kidogo pale, watu wakaanza kuingia ingia, masuala ya yope na nini na nini, lakini kwa mwaka 2020 bwana, muziki wetu wa Bongo Fleva unaonekana unakuja katika sura ya tofauti sana, na sura hii ni baada ya kuchukua muziki wetu wa asili, ni muziki wa Singeli, asili ya muziki wa Mwafrika sasa, ambao ni muziki wa Singeli, ambapo wasanii wetu sasa hivi wanajitahidi kuweza kuupeleka kimataifa zaidi. Najua kuna ngoma kibao za Singeli sasa hivi zina trend huko mtaani kwako nini, so najua unafahamu nini tunamaanisha hapa. Of course ni ngoma ya Harmonize, lakini pia ngoma ya Meja Kunta, marehemu aliyefufuka. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Kama kawaida, Rick Media ni sehemu pekee ambapo unapata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Of course siko peke yangu bana, niko na mdogo wangu hapa, si mwingine bali ni
Kide the best kama kawa.
yes, rais wa Mwanza, au sio?
Yeah.
Bwana, kikubwa zaidi Kide bana, najua sasa hivi unasikiliza sana muziki wa Singeli.
Yeah.
Hebu nipe comment yako sasa hivi, direction ya muziki wa Singeli unaona wapi?
By the way, moja kati ya miziki ambayo wakati inaanza kutoka, yani ilikuwa inachukuliwa poa sana ni mziki wa Singeli, na wengi walitabiria mengi na kusema kwamba ni mziki ambao hautapenya ama kufikia level fulani ambayo itakuwa labda kubwa sana ya kutisha na vitu kama hivyo. So watu wengi walidhani kwamba Singeli ni mziki fulani tu wa mvumo, yani wa msimu na utaenda kufa. Lakini 2020 imekuwa tofauti sana. Artist wamekaza, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mtu ametumia brand yake, kila mtu ametumia njia zake ambazo alizitumia kuweza kujitenzea platform fulani hivi na akauchukua akaupeleka. By the way, tukimzungumzia mtu kama Harmonize, amekuwa moja kati ya mifano mizuri sana ya kuigwa ambayo haijawahi kutokea. Sielewi yani wazo lilitoka wapi, lakini amekuja kuwa moja kati ya wakombozi sana. Tunaangalia kama siku ya leo kwa mfano, nyimbo ya Harmonize singeli yake ya Haujanikomoa imeweza kuleta matokeo fulani ambayo ni makubwa sana, ndio maana nakwambia trending ya leo story kubwa sana ambayo tukasema tukusogezea. Pia ilikuwa ni yani, title yake mimi naweza nikaita Singeli to the world, unaelewa eh?
Yes, of course ilikuwa ni Singeli to the world kwa sababu moja tu, kwa sababu unajua kuna vituo vikubwa vya runinga Afrika na Trace Niger ni moja kati ya vituo vikubwa sana Afrika, si ndio?
Yeah. For sure, for sure.
Lakini inaonyesha kwamba nao kwa namna moja wameweza kushawishika na muziki huu kutoka Tanzania.
Okay.
Ni muziki wa Singeli kutoka kwa Harmonize kwa mara ya kwanza unaonekana kwenye television ya kituo cha runinga, namaanisha cha nchini Nigeria, si cha nchini Nigeria, of course inaitwa Trace Niger, ambapo mara nyingi wasanii wengi kutoka mataifa mbalimbali wamekuwa wakilalamika sana kwamba design kama vile wapati platform, ni imekuwa imekaa ki Nigeria, Nigeria, lakini kwa upande wa Trace Niger wao wakaona wafungue tu, wafungue moyo, mwisho wa siku wameamua kuiplay ngoma hiyo ya kwake Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Hujanikomoa.
Trace Niger.
Of course ni ngoma ambayo mpaka sasa imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube ndani ya wiki moja.
Okay.
So inaonyesha kwamba ni mapokezi makubwa sana. Hakuna wimbo wa Singeli wowote ambao umeshafikisha hiyo rekodi. Unajua hilo swala kwanza.
Yeah.
Hakuna wimbo wa Singeli ambao umefikisha watazamaji zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Ukiangalia vizuri ni kwa muda mfupi sana ngoma hizi, ngoma ya Harmonize imeweza kutoka ni ndani ya wiki moja tu, yani wiki mbili hazijatimia kabisa, na mwisho wa siku ngoma imeweza kupokelewa vizuri sana.
Okay.
Kwa upande wa Trace Niger, wao baada ya kuiposti bana waliandika hivi tu, waleka ile video akaweka hashtag Harmonize comes through with that original Tanzanian sound, Afro Singeli, tracing it back to the roots. Umeona? Hicho ndio kitu ambacho walikuwa wameandika Young Skills, na Ben Pol pia hapa akapita ka comment kwamba respect.
Noma, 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 noma.
Umeona? Design kama vile amempa tano Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya.
Yeah.
Of course inawezekana mara ya kwanza watu wakawa wamechukulia poa uamuzi wa Harmonize kuanza kuimba Singeli. Unajua Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wana connection kubwa sana ya muziki Tanzania.
Okay.
Hilo halina ubishi. Umeelewa? Na ameweza kupata hii nafasi ya kukutana na wasanii wengi, kujuana na vituo vingi sana vya television, lakini pia hata vya radio vya nje na vya nje ya Tanzania. So ngoma kama hii kupostiwa kwenye ukurasa wa Trace inaweza tukachukulia poa, lakini mfano ukiangalia kwa nchi kama Nigeria, wao ngoma zenye mahadhi yao ndio ambazo zinapewa platform.
Yeah, ni kweli.
Wao waigi popote pale.
Nimewahi kukaa nikatazamia ile pale channel ya Trace Niger. For real, yani utakaa utasubiri sana kuona ngoma ya kibongo inapigwa.
Yes.
So wa Nigeria wana system yao ya muziki na wana aina ya muziki wao ambao wao wanahitaji, unajua, kwenye game. So kitu ambacho amekifanya Harmonize, the big up sana kwa kuweza kufikisha Singeli to the world now. Ile hashtag ya Singeli to the world sasa naona kabisa hapa inafanya kazi vizuri. Lakini pia hata msanii wa muziki kutoka nchini Nigeria, Skales, Young Skales ameweza kuposti. Huyu ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize. Aliweza kuposti video akiwa anacheza ngoma hii. Of course. So unaona kabisa kwamba okay, ngoma mara ya kwanza tulikuwa tunachukulia poa, lakini mwisho wa siku Singeli inazidi kupanda. Unajua mtu kama Skales sisi tunaweza kumchukulia poa, lakini Skales ni moja kati ya wasanii wakubwa sana Nigeria.
No.
Of course aliposti kwenye Insta story yake. So umeelewa? Ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Nigeria. Kitendo cha kuposti tu yeye, kuna followers wengi sana wamemfollow wasanii wakubwa, umeona wamemfollow Skales kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. So inamaanisha kwamba nao pia watakuwa wamepata habari ya uwepo wa muziki kutoka Tanzania ambao ni muziki wa Singeli, si ndio?
Okay, and by the way, kwa kuongezea hapo ni kwamba tayari Harmonize kupitia matokeo haya mazuri ya Afro Singeli hiyo, kwa namna moja ama nyingine ametupromise kwamba kutokana na mapokeo makubwa ya watu kuhusiana na hii Singeli yake, basi moja kwa moja yani ameipitisha hii ngoma na kuwa ama kuiweka kwenye albamu yake ya Afro East. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati anaposti hizi video mbili ama hizi posti mbili, ambayo ni ya kwanza ilikuwa ni video ikimuonesha Skales anacheza, lakini ya pili ilikuwa ni ile screenshot ya Trace Niger. Ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba #AfroSingeli to the world, akamtag Young Skales, akaweka na Trace Niger, I'm putting this sound on Afro East. Kila nikishuka vituo vya gari na kutana nalo, kama sio bodaboda basi bajaji, kama sio bajaji basi kibanda cha kubani CD au grocery. Mpaka kiukweli imenifanya nichelewe kufumua muziki mwingine, muziki mingine mingi. By the way, ametupromise kwamba inakuja kwenye Afro East, so itaenda mbali zaidi na zaidi.
Yeah, Afro East ni album ambayo Harmonize alisema anaitoa mwezi wa pili, si ndio?
Yeah.
Yes, so tutaiona pale. Tutaiona Hujanikomoa kwenye Afro East. Lakini kingine Harmonize bana ameamua kuposti ngoma hii. Ngoma hii pia na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unamaanisha kwamba design kama vile kuwashukuru watu ambao ni kama waasisi wa aina ya muziki huu, ambao ni kina marehemu Omari Omari, ambaye of course huyu ni moja kati ya watu ambao wameutoa muziki wa aina hii, au ambao wao of course wao walikuwa wanaimba muziki unaitwa Mnanda.
Okay.
Umeelewa? Mnanda ndo umezaa kitu kinaitwa Singeli sasa hivi. Umeelewa?
Yeah.
Yes, so Harmonize naye aliposti akaanza kuwashukuru kwamba nashukuru sana, ambao ilikuwa ni Jumatano jana, akaandika kwamba dua zangu asubuhi hii ya tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2020 nazielekeza kwa King. Umeona ma Kings hawa wawili akaweka zile emoji vya ma Kings.
Okay.
Umeona Dogo Mfalme na Omari Omari. Mungu aendelee kuwapumzisha kwa amani hapo, ila maraika wenu wanashuhudia ndoto inavyotimia. Leo hii kila chocho unayopita saundi yenu hii inasikika, sio madukani, sio vichochoroni, bodaboda zote kubwa zaidi, hata mataifa ya nje yameshtushwa na hii sound. Pia nitaiweka katika Afro East album ili iendelee, ili iende global zaidi. One love, Mungu awalaze mahala pema peponi, amen. So huu ndio ujumbe ambao ameandika Harmonize, umeelewa? Lakini pia ukitaja ngoma ambazo zimetoka sasa hivi za Singeli, hautoacha kuitaja Wanga ya kwake Meja Kunta, marehemu mstaafu. Umeelewa? Meja Kunta, ya Meja Kunta huyu ni marehemu mstaafu. Au unasemaje?
Yeah, jamani, marehemu mstaafu Meja Kunta amemshirikisha Lavalava na hii ngoma inaitwa Wanga.
Wanga.
By the way, Wanga until now ina watazamaji zaidi ya 600,000 ikiwa imetoka ndani ya siku 6 tu. Can you imagine?
Okay.
Inaweza ikawa ni moja kati ya kiki labda zile za kufa na kufufuka, I don't know, lakini pia ni mapokezi mazuri kwa msanii upcoming ambaye amekuja kwa muda mfupi kama huu na kuweza kutake over kwenye game ya muziki ya Bongo Flava. Meja Kunta unaweza kaangalia namna fulani hivi, na pia yenyewe leo tumeingiza kwenye Singeli to the World kwa sababu imefanya maajabu yake pia.
Okay.
Umeona Meja Kunta naye pia leo ametisha sana mara baada ya kutoka exclusive mchana wa leo. Umeona baada ya moja kati ya maproducer wakubwa sana sana duniani kuweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Hapa namzungumzia Swizz Beatz.
Lakini pia hata kwa upande wa Timbaland ameweza kuposti kwenye Insta story yake.
Wow.
So Timbaland ni mtu ambaye amefanya kazi na wasanii wakubwa sana duniani. So umeelewa? Na Swizz Beatz pia ni msanii pia, lakini pia ni mtayarishaji wa muziki mkubwa sana hapa duniani. So Hii ni hatua nzuri sana kwa muziki wa Singeli, na naamini kabisa after this year tutazungumza vingine kuhusiana na muziki wa Singeli. Mimi siku zote nasemaga kwamba muziki wa Singeli ni muziki ambao unaweza ukaufikisha mbali sana muziki wa Bongo Flava kuliko kawaida. Lakini pia kitu kingine bana, kuna maandishi hapa kidogo yanapita design kama vile yanazua maswali. Je, Diamond Platnumz anatupa dongo sehemu?
Hiyo ndo bado tunaijadili kuweza kujua inakuwaje, lakini kila mtu ametafsiri kwa namna hiyo. By the way, wakati Swizz Beatz ameposti hii video fupi ambayo inaonyesha wimbo wa Lava Lava ambao ameshirikishwa na Meja Kunta, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akaenda kucomment kwenye posti ya Swizz Beatz ambapo kijembe chake
Kilikuwa kinasomeka hivi, of course. Hii ndiyo maana ya kupeleka kitu international. Sawa? International. Kuyewe hashtag WCB for life. Kwa hii ndiyo maana ya kupeleka kitu international.
International.
Sawa? Of course ni international, si ndio?
Yeah.
Yaani ndiyo maana halisi ya kupeleka kitu kimataifa.
Kimataifa.
Kuyewe. Nini kitu nahitaji kwako Mwalimu Kashasha?
Mi nadhani kwa Diamond Platnumz alichokifanya, nadhani labda ni kuelewesha tu umma kwamba kupeleka kitu duniani inakuwaje. Yaani hicho nafikiri ndio kipimo.
Of course, unajua mfano tukisema kwamba Harmonize hakuna ubishi, ndio msanii wa kwanza, yani ndio msanii wa kwanza, yani muziki wa Singeli kwa mara ya kwanza unapigwa kwenye kituo cha kimataifa kikubwa.
Yeah.
Harmonize ameweka hiyo rekodi. Hilo halina ubishi, tumpe ya kwake.
Hiyo iko sawa.
Lakini pia msanii wa kwanza kimataifa kushare tu kwamba ameupenda huu muziki ni Skillz kutoka Nigeria. Tumpe credit zake.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, upande wa Lava Lava, wao wamepiga msamba zaidi. Wameenda kwa Swizz Beatz ndani ya siku hiyo hiyo moja.
Okay.
Lakini pia Swizz Beatz bana alicomment kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz baada ya kuposti collab yake na mpenzi wake Tanasha Donna. Swizz Beatz akamwambia Diamond Platnumz kwamba nitumie kwenye WhatsApp. Da, mwanangu sasa Diamond anachat na Swizz Beatz kwenye WhatsApp kama mimi na wewe unavyotumiaga picha zako za ule mzee.
Noma sana. Sasa za chini chini inasemekana kwamba huenda wakati inatumwa ngoma ya Gere ya Tanasha Donna featuring Diamond Platnumz ikapitishwa na Meja Kunta featuring Lava Lava.
Wewe ulikuwepo.
Watu wanawaza ile connection imetoka wapi? Yaani Meja Kunta kwa Swizz Beatz. Can you imagine?
Alafu watu wanauliza kwa nini pale mna tag ya Meja Kunta, ipo Lava Lava tu.
Ndio utaelewa sasa, yani kwamba Meja Kunta hii connection imepatikana wapi na mbona tag pale hakuna tag ya Meja Kunta marehemu mstaafu.
Sisi tuyache hayo, lakini kikubwa zaidi nimekusogezea leo story hiyo kuhusiana na Singeli to the world. Mimi ni Ricky Kisa Lala San, lakini pia swali moja tu linakuja kwamba ni nani ambaye anayepeleka muziki wa Singeli duniani? Hilo ndo swali ambalo tunakuachia sisi. Unaweza ku drop comment yako hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisa Lala San. Nilikuwa na jamaa mmoja hivi kutoka Mwanza, mshamba fulani hivi kutoka Ilemela, sijui Bugalika huko. Of course anaitwa Kide the Best. Yo.